Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amina za uzima.
Mungu ni mwema.
Tumeona wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamefanikiwa kuhudhuria hafla hii ya kusherekea miaka 20 ya mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe. Una nini la kuzungumza?
Kwanza nimeiona safari ya Ambwene tangu mwanzoni kabisa. Yaani wakati anakuja Dar es Salaam, si tushaanza Dar es Salaam. Kwa wakati anaanza huduma, sisi tuko kwenye game ya muziki wa Injili. Kwa hiyo tumeona growth, nimeona growth ya Ambwene hata wakati alipokuja kuniomba kwa ajili ya kushiriki siku ya leo, kwa maana pia niliambiwa umeuona mwanzo wangu mpaka miaka 20 ya siku ya leo unaposherehekea. Ingawa nilikuwa bado very junior, lakini nilikuwa naweza kutambua mema na mabaya. Kwa hiyo ilikuwa imeenda vizuri. Kwa hiyo leo nimepata heshima kati ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliofanikiwa kuwepo, kushuhudia, kuhudhuria siku hii ambayo ina mambo makubwa mawili. Moja, shukrani ya miaka 20 ya Ambwene Mwasongwe, lakini jambo la pili ni live recording ya nyimbo 17 zitakazorekodiwa usiku wa leo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba watu waliofanikiwa kufika watakuwa na usiku wa baraka, watakuwa na usiku wa neema, lakini watakuwa na usiku wa kufurahi.
Yes, tunajua kwamba miaka 20 amefanikiwa kutoa nyimbo nyingi. Ni nyimbo yake gani ambayo unaisikiliza sana na inakugusa na unapata kitu cha kujifunza kupitia hiyo nyimbo?
Upendo huo wimbo. Upendo ndo my best song, kwa sababu pia hata ukiangalia katika nyimbo nyingi za ambazo zilizofanywa cover, Upendo ndio ufanywa cover nyingi kuliko nyimbo zingine zake zote. Kwa sababu gani? The story itself, unanielewa, kuhusiana na mwanamke alikuwa kichaa. Lakini pili, niliwahi kufanya interview na Ambwene, nikamuuliza kwa nini ule wimbo unapenya sana. Akamwambia ule nyimbo zake nyingi sana ni real story, lakini ule wimbo ulikuwa mwanangu ni story ya kweli. Mwamba dada akawa kichaa, afu mwana akakomaa kwamba mimi nitaoa hivyo hivyo, sijawahi ona upendo kama huu. Ule ni wimbo the best, that's my best song always. Misuli ya Imani albamu ilikuwa ina nyimbo nyingi sana nazozipenda, lakini Upendo to me was the best song.
Miaka 20 sio midogo. Umeshuhudia miaka yake 20 ya huduma, lakini umeshuhudia waimbaji wengine wakifanya vizuri pia kwenye huduma ambazo wanazifanya. Nataka uzungumze utofauti ambao umeuona sasa kwa Ambwene na watumishi wa Mungu wengine ambao wanafanya huduma hii ya uimbaji.
Ambwene nyimbo zake zile sarakasi. Yaani Ambwene kuna mwanamuziki anataka kuanza kuimba, yaani mpaka aanze kuanza kuimba kuna intro 6 zimepita, yani ndio wimbo unakuja. Ambwene mwanangu ya mambo ana. Ambwene unagonga tutiti shaka shaka ingia pale. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Ambwene anaimba maisha. Yaani story ambayo kwa namna tofauti, unique. Wimbo wa Ambwene ukipewa huwezi kuona beti la kwanza wala beti la pili. Ila mpaka Ambwene uimbe ndio utaona huku kumbe ni beti ni nani. Kwa hiyo ni kisa ambacho Mungu amempa karama au kipawa cha kuweza kubadilisha story kuwa wimbo. Kwa hiyo nyimbo zake nyingi ndio maana watu wanapenda kuzisikiliza kwa sababu zinagusa maisha ya kawaida ya watu. Ni tofauti mtu ambaye anaamua kuimba wimbo wa Yerusalemu au kitabu cha Ufunuo, wale wenye uhai wanne walivyo, sura kama simba, mwingine ana sura sijui kama wanadamu, mwingine kama tai. Yaani ukishaanza kuimba vitu vya namna ile, kuna watu unawaacha. Lakini nyimbo za Ambwene hazina mbwembwe, zina story lakini zenye kujenga na kufundisha, lakini mwisho wa siku zote zimesababisha watu kubaki kutaja jina la Yesu Kristo kuwa ndio Bwana na Mwokozi. Sifa ya tatu ya Ambwene katika nyimbo zake ni mwanamuziki ambaye nyimbo zake ushairi, kama ni msikilizaji nyimbo ndefu ndefu unafaidi. Kama unapenda kusikiliza nyimbo fupi, basi siku zote utakuwa na forward, kwa sababu wimbo wake utausikiliza mwanzo mpaka mwisho. Nimesema wakati tunasherehesha, Ambwene na Bahati Bukuku ndio wanamuziki pekee wa Injili tuliokuwa nao. Wimbo wao unaweza ukianzia Tangibovu kuwasha, unafika Posta haujaisha, na kulikuwa kuna foleni hapo katikati.
John Lissu ndo mwanzilishi wa live recording hapa Tanzania. Tukizungumzia live recording hatuwezi kuacha kumtaja. Tumeona waimbaji wengi sana wakifanya live recording sasa hivi. Wewe unaona picha gani kwenye live recording na ni wapi tunaelekea kwenye aina hii ya muziki?
Sawa, kizazi chenu mtasema wa kwanza kufanya live recording ni John Lissu. Sisi wa Kongo tutasema wa kwanza kufanya live recording ni New Life Band. Kwa maana sasa ya kufanya na kiingilio kuwa na makarateka namna hii, John Lissu ndiye alikuwa wa kwanza akiwa na timu yake ya DPC walikuwa wamempa backup kipindi kile. Lakini John Lissu wakati anakuja kufanya live recording ya kwanza kabisa, nakumbuka tulifanyia Mlimani City saa 8, ukumbi ulikuwa ushajaa saa 8. Wimbo wa kwanza ulikuwa ni wimbo Jehova yu Hai, ulipigwa Jehova yu Hai mpaka mwisho. John Lissu nakumbuka alikuwa hana viatu, alikuwa yuko peko peko katika ule wimbo. Ule wimbo ukarudiwa kwa sababu gani? John Lissu alikuwa amepanic. Ndio wimbo wa kwanza mkubwa wa live unaokwenda.
Ukiwa wimbo na masheni sheni kibao. Kwa hiyo wimbo ukiangalia kwenye video uliowekwa pale, ule wimbo ulioimbwa mara ya pili, zimechanganywa video mbili. Baada ya John Lissu ndo ametengeneza kwamba ngoma iko pale inawezekana mwanangu. Kwa hiyo watu wengi wamekuja, sasa kuna live mpaka sasa nashangaa kumbe na yenyewe ilikuwa ni live. Yaani haina makashikashi lakini kumbe yenyewe ilikuwa ni live. Lakini John Lissu mchango wake ni alianza kuheshimisha mchango wa live, alianza kuheshimisha standard ya live. Unaelewa hapo? Live ina standard yake. Kwa hiyo ukipunguza tu standard ya live mwanangu, inakuwa ni kitu kingine cha tofauti. Kwa hiyo baada ya pale John Lissu, DPC na albamu yao pia Sifa Zivume walikwenda na hivyo. Kwa vijana wengi wamekuja hapa katikati wamefanya live, zimekuwa nyingi sana sasa hivi, lakini hatuwezi kusahau mchango wa John Lissu aliendeleza kuchonga barabara ya standard ya live hapa Bongo. Wanamuziki wengi wamefuata, kwaya zimefuata, lakini mara ya kwanza ilikuwa inaonekana kabisa live haiwezekani kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, matayarisho ya live yanachukua muda mrefu. Mbili, wengi wakatumia playback, unaona. Tatu, wengi wakapenda urahisi, weka majani, luka luka, CD inapiga, watu wamemaliza mchezo. Lakini gharama ile ya kuingia live ni kubwa, unalipa wanamuziki, unalipia sound, unalipia venue. Lakini John Lissu alipoweka hivi ile investment, watu wakaona kwamba ngoma inawezekana. Baada ya pale game ya muziki imebadilika Bongo, watu wachache siku hizi sana wanarekodi playback, wengi wanabonda live.
Unaona tunaondoka kabisa kwenye playback au bado kule tutaishi sana?
Playback ina watu wake, lakini playback imeanza kuondoka. Muziki ni generations, ni generational. Yaani sisi wakati tunazaliwa, wakati tunakuwa, ulikuwa huwezi kutuambia kitu kuhusiana na kwaya. Yaani sisi kwaya ndio ilikuwa muziki wetu. Wakati huo Bongo hamna praise team. Praise team zilikuwepo mbili tu nakumbuka. Maranatha ya pale sisi Upanga kutoka kwa Kisutu, ya pili ilikuwa ni ya KLPT kwa Pastor Tibanana Soni. Ndio praise team zilikuwepo Bongo. Ya tatu ilikuwa ni AGT kwa Pastor Andrew Mnazi Mmoja. Basi wengine wote sisi kwa bonda kwaya. Na kwa wakati huo ndo kuna na Mtitu, sijui ni Muhindi na nini, wote wanagonga kwaya. Yaani wote wanagonga kwaya. Lakini baada ya pale mwanangu sikaanza kuja praise team. Baadaye sasa ndo anakuja kwa asikina solo artist. Solo artist anaanza kuheshimisha muziki wa Injili alikuwa ni Rose Muhando. Lakini before yeye walikuwepo kina Mzungu Fo walikuwepo kina Munishi walikuwepo, kina Kiando walikuwepo, lakini alianza kuheshimisha kwa maana ile ya performance ya solo artist. Hatuwezi kusahau maua ya Rose Muhando ambaye alisababisha watu wakasogea. Tukabadilika sasa kutoka kwenye mshindo nyuma, yani playback, wana solo artist, tukaanza kuingia kwenye solo artist sasa ya live, ambapo sasa hivi sasa ndio ametengeneza hivi ilivyokuwa. Lakini mwanangu, ukienda mikoa mingine, mimi natembea mikoani live, anakuambia inogi, lazima mwanangu ubonde na playback. Sasa kizazi kinabadilika, kizazi kinachopenda mshindo nyuma kinatoka, naelewa hapo, lakini kizazi kinachopenda live, kinachoelewa live ndio kina take place. Ukiwa kwenye event ya sasa hivi unaweza kukuta mimi mfano generation yangu 20% tu sasa hivi tunaingia kwenye event. Yaani wengi wameshaonga na maisha yao, wengi yani washabadilika, yani unanielewa hapo. Generation ukutana nao kwenye muziki wa injili sasa hivi ni mpya, ni watu wengine wapya, waandaaji na watu wengine wapya, wanamuziki directors ni wengine wapya. Kwa hiyo kizazi kile cha live kinaenda sasa hivi live mpaka universities wanarekodi live. Kuna shule juzi tumeenda kuichangia sekondari form 6 fellowship, wanataka kurekodi live. Kwa hiyo generation zinabadilika. Yule mtu ameweza kurekodi live form 6, unajua kumgongea mshindo nyuma chuo kikuu, hawezi kukubali. Kwa kuna hizo seasons zinazobadilika, ndio maana naamini mimi muziki ni generations. Kwa hiyo generation inavyobadilika na watu pia meza zinapinduka.
Yes, 2023 tumeona ni mwaka ambao watumishi wengi wa Mungu wamefanikiwa kumfanyia Mungu ibada za live. Kabla hujatoka hapo, ni wengi sana, na huu mwaka tuko kwenye mwezi wa 12, mtumishi wa Mungu John, mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe na yeye anafanya pia anniversary, lakini pia anafanya live. Ni nini cha kujifunza kwenye mabadiliko ya muziki wa Injili ndani ya huu mwaka 2023?
Kikubwa sasa hivi ni namna gani tuna market muziki. Unajua mimi ugomvi wangu mkubwa na muziki wa Injili, wakishamaliza kurekodi live hivi wanapeleka wapi? Hapo ndio ugomvi wangu ulipo. How do they sell? Una invest live, tunachangisha sasa hivi live moja ya watu wanaokuja na wenyewe mwezi wa 12 mwaka huu, budget milioni 45. Nikauliza swali, tukishamaliza ile milioni 45 tumeitia pale ukumbini chap, zile nyimbo mzipeleka wapi? YouTube, TV. Yaani tuchangishe milioni 45 kwa ajili ya kupeleka YouTube. Hizo platform mnazozipeleka zitarejesha milioni 45. Kwa hiyo sasa kwanza kuchekesha ubongo hapa, tunawezaje kurejesha investment tunayoifanya? Lakini cha pili katika hizo Mziki umebadilika sasa hivi, muziki wa live umebadilika kutoka kuwa performance pale kubadilika kuwa content. Yaani unakuta, nitatoa mfano. Ambwene kuna wimbo wa kwanza kurekodi ulikuwa ni story ya kwake alivyokuwa anasoma. Ameelezea alivyokuwa anasoma, ndio wimbo unakuja kupanda. Kwa hiyo watu wana catch the story and the song. Kwa hiyo ni content. Sio tu unakuja bonyeza kiti kiti kiti, beti la kwanza, beti la pili, beti la tatu, umekata, umemaliza, wimbo unaofuata. Hapana. Kwa watu wanatengeneza content, wanatengeneza moments kupitia nyimbo. Ndio maana kuta mtu kabla ya kuimba anaongea story. Nimekuwa kwenye live recording moja ya Paul Clement, alikuwa kila wimbo alikuwa anauelezea kwanza, afu tunaenda kurekodi ule wimbo. Kwa kila maudhui ya wimbo yalikuwa anajengwa na story behind. Unaelewa? Kwa hiyo hapa tunasema muziki bali kwa tu unaimba, muziki wa live unakupa uhuru wa kufanya unachokitaka. Yaani ukifika katikati kama Roho Mtakatifu amekushika unanena, unanena. Playback mwanangu huwezi kunena zaidi ya biti. Yaani kuna mahali tu biti la kuanzisha wimbo unaenda kuisha, unamalizaje? Kwa kuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo live inakupa uwezo wa kujiachia, lakini watu wana create moments, wana create maudhui katikati ya live recording za kwao.
Ukimwongelea Ambwene, unafikiri kwamba miaka 20 amepata heshima ile ambayo mapokezi yake hii miaka 20 ni heshima ambayo ilitarajiwa?
Unajua nabii akubariki nyumbani kwake. Ambwene huyu mwanangu tukimtia hapo nchi jirani Zambia, mambo ni makubwa sana. Mimi nilikwenda Zimbabwe mwaka 2016 kwenye kazi za muziki. Nikafika Zimbabwe nikakutana na watu, nikaambia mwanamuziki gani wa kule, mwanamuziki gani wa injili mnayemfahamu? Walitajia muziki watatu wanafahamu. Wa kwanza walinitajia Rose Muhando, wa pili walikuwa wanamfahamu John Lisu, wa tatu walikuwa wanasikiliza Ambwene, na wa nne alikuwa ni Angel Benard, walikuwa wanamsikiliza. Kila watu walinipa sababu yao. Lakini mwanangu nilipoingia Zambia ndio nikagundua ni tofauti. Yaani Ambwene ana utofauti mkubwa sana. Leo hii Shusho akiingia Kongo au Rose Muhando akaingia Kongo, kaka mpaka government inakaa mstari kwa ajili ya kuwapokea. Lakini kija Bongo sio pishana naye, kutana naye Mlimani City, mkutana naye shopping, mkutana naye sokoni kwa Alimaua, sijui na nini, kwa tunachukulia poa. Lakini kuna watu ambao wakivuka nje ya mipaka heshima ameipata, lakini sio kwa ile value ambayo Ambwene amefanya. Hata Ambwene mwenyewe kuna mahali nyimbo zake zinajulikana, Ambwene anajulikana. Ukichora muziki wa secular anaweza kanajulikana yeye, wimbo ujulikane. Kwa sisi bado tujawa value watumishi wetu, waimbaji wetu katika maana inayofaa. Kwa sababu sisi waimbaji wetu wamebakia bado kwenye kapu la kuimba, hatujaweza kuwatumia kwenye matangazo, hatujaweza kuwatumia kwenye vitu vingine zaidi ya kuimba. Yaani mwanamuziki kama Angel Benard namuongelea, sijaona ubaya kutumika kwenye tangazo la Blue Band. Sijaona ubaya kutumika kwenye tangazo la Coca-Cola. Sijaona ubaya Ambwene Mwasongwe kutumika kwenye tangazo la magodoro. Sijaona ubaya. Lakini sisi wetu wamekomaa, sisi wote kwenye kuimba kuimba. Kwa hiyo value yao inapungua kwa sababu amejifungia watu wa kanisani tu ndio wanamjua. Lakini anaweza akatoa mipaka yake na watu wengine akamjua. Nyimbo watu wanazisikiliza. Ukienda kwenye maharusi watu wanacheza nyimbo za wanamuziki wa Injili, lakini hawajui wanamuziki wenyewe wa Injili. Inawezekana kabisa tunaenda kwenye harusi moja niko na Zoravo. Tumekaa hivi, watu hawajui hata kama ni Zoravo. Wimbo wake kucheza watu wanacheza. Baadaye kaambia wanamkaribisha Zoravo. Ah, kumbe Zoravo ndo huyu. Unaona? Kwa hiyo unakuta kuna value hatujawapa wanamuziki wetu kwa sababu pia wao wameamua kujifungia only kwenye kapu la muziki wa Injili, lakini wanaweza akafanya zaidi ya kapu la injili, ya kapu la muziki wa Injili. Hata leo tuna changamoto kule Katesh, kule Hanang. Umemwona mwanamuziki gani wa Injili amejitokeza kupeleka japo sabuni, japo godoro, japo mafuta ya kupikia kwa watu wa Katesh? Hatuna. Sasa tusubiri afanye tamasha lake kamaliza, lakini kuna namna mwingine mguso, namna ya kutengeneza PR beyond the kapu la muziki wa Injili.
Sasari, wewe ni mwanahabari na unatoka kwenye chombo ambacho kinafanya habari zote kwa maana ya kwamba secular na za gospel, na kwa sehemu kubwa sana platform hizo unafikiri zina mchango ule ambao unahitajika kwa wasanii ama waimbaji wa gospel kufanikisha kazi zao?
Yes, ina mchango mkubwa sana. Ni mara chache sana watu wa secular wakatune redio ambazo sio za secular. Naendelea hapo. Wengi wanatuni redio za kanisani kwao. Naendelea hapo. Kwa hiyo atasikiza kanisani kwao bila kusikiza za secular. Lakini tuna asilimia, ukichukua idadi ya watu, acha watu ambao wa Kristo, chukua idadi ya waliookoka. Naendelea hapo. Ukichukua idadi ya waliookoka kwa Dar es Salaam nzima, chukua kwa Tanzania, ratio yake ni ndogo sana kuliko watu tunaoita wa secular. Unaelewa hapo? Wa secular ni wengi sana. Ukianza kupenetrate muziki kule, Kule ndo kwenyewe, kwa sababu kubwa mbili. Kwanza audience yake ni kubwa, lakini nuru inafaa sana gizani, sio kwenye nuru mwenzake. Tayari mtu akashapata nuru ya Kristo, tayari anamjua Kristo, baada ya kusikiza mahubiri yeye pekee yake. Yaani kila kitu. Kwa nini tusivuke? Kwa nini tusiwafikie wale wengine? Kama sema ni yangu, nafanya muziki wa Injili, ili unaitwa muziki wa Injili, habari njema. Basi secular inabeba habari njema kwenye platform zake kwa ajili ya kuwafikia watu wa secular. Na wapo watu wengi sana wa secular ambao wanabadilika na kusikia ile muziki wa Injili na kufanya kazi ambayo Mungu amekusudia. Mimi hapa kama mshikaji wangu Jimmy, sijisifii, ndio tulikuwa watu wa kwanza kufikiri kutengeneza kipindi cha TV kwenye secular TV. Yaani kipindi cha gospel kwenye secular TV. Kwa sababu gani? Ukituuliza, tunaamini nuru inafaa sana gizani. Wewe mwanangu ushasikia Injili, ukashasikia Injili. Kwa nini tena nikutengenezee kipindi? Ndio kwenye platform zetu, peleka kule kule ambako watu wanaogopa kwenda, twendeni tupeleke Injili, watu wakisikia kule wanapona. Na wanapona kwa sababu Injili ni uzima, ni uhai uletao wokovu kwenye maisha ya mtu. Kwa mimi naamini kabisa secular platforms zina mchango mkubwa sana wa kupeleka Injili. Watu wanadhani tu secular platform ni radio na TV. Instagram, YouTube ni secular. Alianzisha sio mpendwa, sio mlokole, mwamba mmoja tu ambaye tunamchangia, yeye anaenda kula bata. Lakini alichokitengeneza platform, watu wangapi wa YouTube wanaangalia content zetu, watu wangapi za gospel zinapanda Instagram na kwingine? Kwa sababu gani? Platform zilizopo tuzitumie kwa ajili ya kuwafikia watu wengine wengi. Na mimi na encourage sana wanahabari wenzangu wengi walioko kwenye gospel, tujitahidi kupenya kwenye secular. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule sisi wenyewe tunaenda kufanyika kuwa nuru, lakini tunaenda kuyafanya pia anaonekana pia kuwa nuru kwa watu wengine. Inawezekana. Ni vile tu kizazi kilichopita kilikuwa kinaamini kwamba maji na mafuta hayachanganyikani, lakini sisi tulikuja kuamini kwa maana kwamba nuru inafaa sana gizani. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 5, ni nani achukuae taa na kuweka chini ya pishi, asiweke juu ya kiango, ili watu watakapata kuiona. Kwa sisi tunaamini sisi ni taa, tunataka kumulika, tuonekane, tuoneshe watu wengine maisha yanavyokwenda.
Umezungumzia sana swala la secular na gospel. Mimi nataka kusikia kidogo unazungumzia vipi au unaona vipi wale wasanii wa gospel ambao wanaenda kuwashirikisha wanamuziki wa secular na wanafanya kazi.
Sikubaliani nao kama wanaimba muziki wa Injili. Sikubaliani nao kama wanaimba muziki wa Injili. Kama wanaimba muziki wa Malaria sina tatizo nao. Kama wanaimba muziki wa Blue Band sina tatizo nao. Kama wanaimba wimbo wa Sensa sina tatizo nao. Lakini huwezi kuniambia unapiga worship, unapiga na mtu wa secular. Hakuna ibada ambayo haina madhabahu na hakuna madhabahu ambayo haina Mungu. Kwa hiyo ukimchukua mwamba tu, kama ameamua kupiga kopi yeye sawa, lakini kukushirikisha bwana mwanangu njoo tupige worship, mwanangu, hiyo mimi mpaka naingia kaburini, huo ufunuo, hiyo neema mimi sijapewa ya kukubaliana katika jambo hilo. Kwa sababu gani? Ninaamini Biblia inasema basi msifungwe nira isivyokuwa sawa sawa. Kuna namna ilivyokuwa sawa, kuna namna isivyokuwa sawa. Kufanya worship, kufanya praise. Kaka mimi praise tunapeleka wapi sasa? Yaani mwamba lazima naye amejisajili. Otherwise tutakuwa tunapiga yoe, utafanya wimbo lakini hamna impact, hamna repercussion. Nitakuwa ni ngumu sana. Kama tutaweza kuwashirikisha kuimba, tutaanza kuwashirikisha na kuhubiri. Yaani mwamba apige dakika 5 za kwenye neno, afu anakuja kumalizia dakika 25 zilizobakia. Kwa sababu gani? Tukianza kusema tu Mungu ni yule yule, kuna mahali network hazisomi. Kuna mahali pa kudownload madesa kutoka heaven. Sasa lazima uwe connected. Sasa watu wamezama, mwanangu, watu wamezama na bubujika. Wote kwa unawaambia nini? Kwa sisi kuna maneno yetu tunaenda kwa lazima ububujika. Unayazungumza yale maneno kuwapeleka watu kwenye kiti cha enzi. Sasa mwamba wewe umempeleka. Unataka kuunga zako fegi, unataka kuunga zako bangi. Unawapelekaje sasa pale baada ya pale? Kwa ndio pale msema bwana pale kidogo kidogo mimi pale hiyo neema bado sijapata ya kukubaliana nao, kwa maana ya kuwashirikisha, kwa maana wimbo wa worship, wimbo wa kuabudu, wimbo wa kumsifu Yesu Kristo. Hiyo neema mimi sijafunuliwa. Ila malaria ya Blue Band na nini hiyo kanyaga mwanangu.
Barikiwe sana sasa.
Amina, pamoja sana.